Tunaongelea nini bibi?
Leo tunaongelea, je, mwanamke kuwa mrembo ndio kigezo cha kupata kazi sehemu yoyote ya kazi?
Zamani bibi, sio wanawake tu, tunaongelea wanaume na wanawake. Je, urembo au uzuri una influence mtu kupata kazi kwenye maofisi yetu?
Au usmart, niseme usmart au uzuri?
Uzuri, kwa sababu uzuri unaendana na smart. Kweli lakini Usmart na uzuri.
Usmart.
Sasa basi, kutokana na takwimu ambazo zimefanywa na mashirika ya Newsweek ya Marekani, yanasema kwamba asilimia 61 ya waajiri, this is alarming, wanakuwa inclined, wanavutiwa zaidi na kuajiri staff ambao wako wanapendeza.
Wenye
Kwa hiyo akija mtu mwenye uwezo wa akili wawili ambaye anayependeza, ana uwezo mkubwa, asilimia labda zaidi ya kuchukuliwa. Hii ni kutoka asilimia 61 ya HR manager wa Marekani. Tukafanya research tukasema hapa nyumbani wengi wakauliza, ukiangalia maofisini hata hapa Tanzania, matangazo, mabango yote ya benki ya nini, wote unaona kwenye matangazo wote ni vijana.
wako smart,
Kama ni tangazo la benki, kijana smart, hata kama ni mzee yuko fit, nini mzuri, handsome, ana mvuto.
valia vizuri, ameulamba, amepiga tai na nini.
Kama ni tangazo la labda kampuni ya insurance, unakuta binti mzuri. Yani tuna portray watu wazuri tu kwenye staff. Ukifika reception mzuri, reception lazima una mvuto. Sasa je, tunataka kuangalia, je, uzuri au mvuto unasababisha watu kuajiriwa au kutokuajiriwa? Uncle,
Ukishakuwa na elimu unajua umuhimu wa kuwa msafi au kuwa smart. Ile ni advantage pia kwa mtu anayekuja kupata huduma yako. Kwanza jinsi ulivyo anavutiwa, akajua huyu atanihudumia vizuri.
image ina matter. Kwa hiyo
Image na matter.
Benki ni watu wa faida, shughuli za kitalii ni shughuli za faida. Yule anayetaka faida, anayetaka kutengeneza faida, anataka aweze kutengeneza faida kwa kuonyesha watu watakaomletea faida wawe na mvuto. Ndio maana unaweza ukaenda wewe una degree yako, unaenda kwenye marketing, una binti moja ni Miss Tanzania tu, mrembo tu ameweza form 4, anachukuliwa yule Miss Tanzania, wewe una degree yako unaachwa, kwa sababu anataka mtu mrembo atakayetangaza NBC, atakayetangaza Vodacom, atakayetangaza Tigo. Kule hakuna huduma eh? Kule kuna kutengeneza faida. Kwa hiyo unapotengeneza faida unataka mtu ambaye ni attractive, anayevutia watu, kwa sababu mwingine anaweza kwenda tu ofisini kwa sababu alifika pale akaona kuna binti fulani.
Kama mwajiri tunavutiwa kwa ajili yule mtu ambaye yuko smart, lakini pia na uwe na uwezo wa kufanya kazi bwana. Huwezi ukawa tu kwamba reception kule uko mzuri alafu uwezo wa customer care huna.
Kitu kimoja ambacho watu wengi tunatakiwa tukijue, haiba ya mtu ndio inayoonyesha tabia ya mtu.
Haiba.
Mtu akiwa msafi, akiwa smart, anajipenda, inaonyesha ndiyo tabia yake ya kujali hata zile kazi atakazozifanya. Anataka afanye kazi ambazo ziko safi.
Ule wakati wa kucheka umefika. Hebu tuone Bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Tuni.
Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95.
Kisaikolojia, unapofika ofisini kuna badiliko linalokuwa kutokana na mvuto wa yule kaka au binti anayekupokea.
Mabadiliko lazima yawepo.
Elezea.
Mabadiliko yana pande mbili. Unaweza kupata msimuko wa kujisikia vibaya kulingana na labda huenda na jinsi alivyo kabla mvao wake na nini na jinsi na mtazamo wako mwenyewe, unaona, au kulingana na hali fulani amevaa vizuri, anaonekana ni nadhifu na nini, ukaona kumbe mtu akivaa hivi anapendeza na nini, unaona.
Tuache mavazi mzee. Swali langu ni more physical.
Ndiyo, na hata hiyo unavyozungumzia, kuna wengine ambao wamebadili hata ngozi zao, unaona. Sasa anavaa ile ngozi, anabadili ile ngozi ya mwili wake ambayo sio halisi yake. Ukimuona wewe, kwa sababu ile haikugusi ndani ya moyo wako kuipenda, utajisikia vibaya, kwani huyu amejiharibu, unaona. Lakini kama wewe utamkuta mtu amejitengeneza tu, akajipaka vipodozi na nini, kasia hivi, unasema kumbe haikumto.
Safi. Kwa inawezekana next time kama umeenda katika benki tano itakuvuta wewe kurudi kwenye benki ile psychologically, kweli?
Ndio lazima.
Yes.
Angalia wafanyakazi wa benki wanaotoka Sinza na wafanyakazi wa benki wanaotoka Mabibo ni tofauti kabisa. Wale wa Sinza ni wazuri mno.
Eh?
Umeona?
Fanya research
Ni wazuri, ni wazuri mno, research hiyo.
Yeah.
Lakini wale wa Mabibo ni tofauti. Umeona bwana? Kwa maana sasa wale walichaguliwa kabisa ni
Kwa hiyo hizi benki zina branch mbili, moja huku moja huku.
moja huku moja huku.
Branch ya Sinza wakaweka wazuri. Branch ya wapi pengine?
Mabibo huku ndio kama vile unavyosema kwamba
Wakina Big Roboto wamepelekwa Mabibo.
Ah, bibi hapana, huko Sinza. Eh.
Siwezi kuvaa kiatu kirefu mimi.
Katika mambo ya ajira yamegawanyika sekta na sekta.
Sawa.
Kwa mfano, sekta ya afya. Sekta ya afya haihitaji kupata mrembo, msichana mrembo katoe huduma.
Muuguzi hahitaji kuwa mzuri.
Muuguzi hataki kuwa mrembo, unaenda kuonyesha sura kwa nani? Katika uzoefu wangu, huduma za kijamii warembo wengi hawezi kufanya kazi, bali bali katika huduma, wewe nenda pale Muhimbili, nenda hospitali yoyote, mrembo atashika kidonda chako kweli, unaona anaweka vidole, anaweka vidole, eh?
Ego. Ah.
Mtu akiwa smart na tabia yake inakuwa smart, inakuwa nzuri. Ni kweli.
Wakati mwingine kweli, wakati mwingine si kweli.
Lakini mimi kama mimi, usmati wa mtu ndio unaoonyesha discipline ya mtu. Mimi hata nikienda kwenye kuchukua taxi, nikuta taxi driver mchafu mchafu tu amevaa na vile taxi sichukui
Eh bwana.
kabisa, kwa sababu najua yule tutashindana tu, matatizo yake alionayo atataka ahamishie kwako.
Na unayaona kwenye mavazi.
Na unayoona kwenye mavazi, hata taxi yako unakuta vioo viko wazi.
Image. Kwa hiyo hadi sura kwa sababu pua ndefu kubwa kama dadi au kijino imevunjika, basi huyu taxi sichukue.
Yupo.
Eh? Eh?
Tuache hiyo. Unaona taxi yake ina vumbi, eh?
Lakini si anapita mitaani jamani.
Hata kwenye daladala, kuna daladala nyingine, hata kwenye daladala unakuta conductor yuko safi, anauza uniform zake lakini ziko safi.
Eh, bibi sisi.
Lakini
Usinichafue. Unaona nasifiwa?
utamkuta yule conductor ambaye suruali iko matakoni. Wewe sikiza lugha atakayoongea na abiria wake. Ni lugha ya matusi, hamjali huyu ni mzee, hamjali huyu ni mama, hajali kwamba hii daladala imebeba watu, lakini kwa sababu yuko rafu yani na muonekano wake na alivyo yuko rafu vile vile. Lakini chukua mfano kidogo, fanya tathmini ndogo. Chukua daladala ama kondakta na madereva wa daladala wanaotoka City Center wanaoenda Tandika. Chukua daladala wanaotoka City Center wanaoenda Mwenge. Huduma zinazotolewa kwenye daladala. Utasikia konda, yani unapotoka Mwenge unaenda Mwenge, kuna kabisa unasikia, unaona konda anaongea vizuri na mtu. Unakuta mtu abiria anaambia bwana samahani konda, mimi mwenzako nimekwama shilingi 50 sina. Aambia bwana twende tu. Mwambie kondakta wa kwenda Tandika kwamba sina shilingi 50.
Eh?
Alafu muangalie na yeye mwenyewe alivyo. Yaani tuangalie katika maisha ya kawaida.
Hata ile customer care hamna.
Customer care ni sifuri.